Swala la ustawi katika maeneo ya kazi ni jambo la muhimu sana. Watu wanafanya kazi, lakini wengi wanaonekana wanapitia changamoto nyingi za kiafya, aidha afya ya kimwili au afya ya akili. Na kwa kiwango kikubwa, watu wanapitia zaidi changamoto za afya za akili maeneo ya kazi ukilinganisha na afya ya mwili. Na hii ni kwa sababu gani? Tuna mahospitali mengi ambazo zinashughulika zaidi na mambo ya afya ya mwili, lakini tuna sehemu chache sana ambazo zinashughulika zaidi na mambo ya afya ya akili. Na kwa sababu hiyo, watu wengi wanapitia changamoto, lakini wanakuwa hawafahamu wapi pa kwenda. Na changamoto ya pili kwenye hili jambo ni kwamba taswira na mtazamo ambao jamii yetu iko nayo juu ya afya ya akili inapelekea watu wengine wanaopitia hayo matatizo wasiweze kuwa wazi, lakini pia wasiweze kutafuta msaada katika yale maeneo ambayo yangeweza kuwasaidia. Leo nataka tuzungumzie kidogo hili swala na tuweze kupata mwanga kwa namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza kuimarisha afya zetu katika maeneo yetu ya kazi. Kwenye swala la ustawi kuna afya ya akili na kuna afya ya mwili. Na kampuni nyingi zimepambana mpaka sasa hivi, wamejitahidi sana kuzingatia mambo ya afya ya mwili. Watu wanapata bima za afya. Unakuta mara moja kwa mwaka anaitwa mtu kuja kwa ajili ya kuongea mambo ya afya. Kwa namna moja inaweza ikawa imesaidia, lakini tunahitaji nguvu nyingi sana iweze kuwekwa kwenye hili swala la ustawi kwa ujumla. Sehemu ambayo imesahaulika ni sehemu ya afya ya akili. Na sasa hivi nimeona taasisi nyingi zinapambana sana kutafuta watu kwa ajili ya kuweza kuwafundisha au kuwaelekeza namna ya kuweza kupambana au kuweka afya ya akili vizuri katika maeneo yetu ya kazi. Ustawi kwa ujumla ni mzuri na tunaifanyia kazi, lakini inabidi tuzingatie zaidi sana afya ya akili kwa hapa tulipofikia. Kwa sababu hata tafiti zinaonyesha kwamba nchi zetu za Afrika Mashariki kiwango cha matatizo ya afya ya akili hasa hasa katika maeneo ya kazi imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Na hii tayari inaonyesha kwamba taasisi nyingi au kampuni nyingi hazizingatii sana swala la ustawi katika maeneo yetu ya kazi. Tunapoichukulia maanani na tunapoanza kuizingatia hili swala, inatusaidia sana. Nimefanya session kadhaa za mambo ya afya ya akili katika taasisi kadhaa. Nimekuja kugundua kwamba uhitaji wa watu kuelewa mambo ya afya ya akili katika maeneo ya kazi ni mkubwa sana. Tafiti zimeonyesha kwamba kampuni ambazo zinazingatia zaidi ustawi wa wafanyakazi katika maeneo yetu ya kazi wamekuwa na matunda makubwa sana kwenye uzalishaji, lakini pia kuwabakisha wafanyakazi waliokuwa wazuri. Na kampuni ambazo hazizingatii zaidi ustawi imeonekana kwamba wanapoteza zaidi wafanyakazi ambao ni bora, kwa sababu wanataka au wale wafanyakazi wanajaribu kutafuta maeneo mengine ambayo ustawi wao inajaliwa na inazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa swala la ustawi katika maeneo yetu ya kazi ni jambo la muhimu sana. Pia napenda niwasihi waajiri kwamba ni muda ambao inabidi sasa tuanze kuwekeza katika ustawi wa wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanapokuwa katika ubora wao, basi inatuhakikishia na sisi pia ambao tumewaajiri au wale ambao wanamiliki hizo biashara au taasisi wanaweza kunufaika zaidi kutokana na wao kuwa katika ubora wao. Kwa swala la ufanisi, swala la fedha, lakini swala la ustawi wa mtu binafsi ni jambo la muhimu sana ambayo inabidi tuhakikishe tunaizingatia katika maeneo yetu. Karibu sana kwenye The Catalog Podcast. Gavoo Media wamehakikisha kwamba unapata hii episode vizuri. Kama maudhui haya yamekupa msaada kwa namna moja au nyingine, basi hakikisha unasambaza kwa wengine. Karibu sana kwenye The Catalog Podcast.